Hujambo na karibu mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa, na bado tunaitazama Teheran ambapo waziri wa mambo ya kigeni wa Iran Abbas Araghchi anathibitisha dhamira ya Iran ya kidiplomasia katika mazungumzo ya nyuklia, na amesema kwamba sasa wanachokihitaji ni kuwa na mazungumzo ambayo yatakuwa na usawa katika maamuzi juu ya suala la nyuklia la Iran. Waziri huyo wa mambo ya kigeni amefanya mazungumzo na waziri mwenzake wa mambo ya kigeni wa Ufaransa akisisitiza utayari wa Teheran kutafuta suluhisho la haki na uwiano ambalo linahakikisha maslahi ya pande zote katika kutatua mzozo wa nyuklia. Katika mazungumzo hayo kwa njia ya simu, waziri wa mambo ya nje wa Ufaransa Jean Noel Barrot alielezea wasiwasi wake juu ya kuongezeka kwa mvutano, akisisitiza umuhimu wa kudumisha mazungumzo na kurejea njia ya kidiplomasia. Hii yote inajiri baada ya kile ambacho Iran ilieleza kwamba ipo tayari wakati wowote dhidi ya mapambano ikiwa hakutakuwa na makubaliano juu ya suala hili la nyuklia. Ni suala ambalo limechukua muda mrefu zaidi. Kumekuwa na uchunguzi wa mara kwa mara juu ya kana kwamba Iran inamiliki silaha za kinyuklia, lakini hakukujulikana kama Iran ina silaha hizo za nyuklia zaidi ya upatikanaji wa kilo zaidi ya 400 za uranium iliyorutubishwa ambayo kwa mujibu wa wataalamu wanasema ikiongezwa asilimia chache tu ikifikia asilimia 90, maana kwa sasa iko asilimia 60, inaweza kuzalisha bomu la nyuklia. Lakini kwa sasa asilimia 60 iliyopo haiwezi kutengeneza bomu la nyuklia. Araghchi kwa upande wake ameikataa hatua hiyo ya Umoja wa Ulaya ya kuibua kile inachoitwa utaratibu wa upekuzi wa mpango kamili wa pamoja wa utekelezaji JCPOA katika Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa na kusisitiza kuwa hauna uhalali wowote wa kisiasa au kisheria na unachochea tu mivutano na mgogoro zaidi. Akithibitisha tena hali ya amani ya kipekee ya mpango wa nyuklia wa Iran, Araghchi alirejelea makubaliano ya hivi punde ya nchi hiyo na wakala wa kimataifa wa nishati ya atomiki IAEA, na amesisitiza kuwa Iran daima imekuwa ikichukulia diplomasia kama njia pekee ya kutatua masuala ya kimataifa ikiwemo faili lake la nyuklia, na iko tayari kwa suluhu lolote la haki na la uwiano litakalolinda maslahi ya pande zote mbili. Mawaziri hao wawili pia walipitia hali ya mahusiano baina ya nchi hizo mbili yakiwemo masuala ya kibalozi na kukubaliana juu ya haja ya kudumisha mazungumzo na kuendelea na mashauriano zaidi. Endelea kutufuatilia mtazamaji, lakini nikusihi pia usisahau kulike, usisahau kucomment na kusubscribe channel hii ikiwa bado hujafanya hivyo. Hii itakusaidia kupata habari hizi pale tu ambapo utazikuta kupitia The World News. Naitwa Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia uyajue mengi yanayojiri katika ulimwengu hapa hapa The World News.